Inabebwa tu kwa nini? Inatuuma sisi wana Simba mwisho wa siku sasa. Hawa marefari wanaishi mtaani na tunawajua wanakoishi. Mwisho wa siku wasitafutie ubaya. Wasitafutie ubaya. Marefari tunaomba TFF. Heshima hii sasa tutaivunja.
Lakini kiwango cha timu yako umekionaje?
Kiwango cha timu yangu ina kiwango kikubwa ambayo kwamba haijaitokea. Kwa sababu mpira tumeucheza wa kutosha. Hakuna mtu yeyote ambaye katika uwanja huu ambaye ameingia ameangalia soka hii hata sema Simba amecheza kwa kidogo, hapana. Waulize wanayanga wenyewe ambao wamepata goli la mbebeo. Tumecheza mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ila mwandishi.
Sawa. Lakini inauma, subiri kwanza, inauma. Blaza, sura yangu naweka wapi? Kaka mimi kila siku nafika hapa, hawa TFF wananiaibisha tu kwa nini? Angalia, mbona ishara hii?
Hili ni shela.
Hili ni ishara hii. Sawa.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ilikuja kumoa Yanga hapa. Sio, umeelewa?
Na jezi ya Yanga inaonekana.
Jezi Yanga ni hapa hii. Sawa. Umeona hiyo jezi Yanga? Na tayari kwamba nimekuja kuposa. Sawa. Na ni kweli tayari Kibu Denis alishaniheshimisha mapema kabisa. Alishakubali kuolewa. Lakini mwisho wa siku refa amekataa. Goli imeingia amekataa. Faulu mbili za kwenye box wote wamekataa, anatoa nje. Unataka nini? Tutachezaje sisi? Na kuanzia leo naomba viongozi wa Simba utulivu uwe umeisha. Kuanzia leo utulivu wa viongozi wa Simba umeisha. Na mimi nikitoka hapa tunaeleza viongozi wa Simba kwenye kamati, tunaambia kwamba hatutaki kuchezesha viongozi, kuchezesha marefari wa nchi hii. Ama marefari wa TFF wote, na TFF anataka Yanga. Yanga ina sababu ya Yanga kwa sababu inaitwa Yanga, ina watu hii ambao wanataka msimu, yani miaka yote wao tu wa viongozi. Hatuendi, tunaharibu soka letu. Soka mimi na sura yangu mimi naweka wapi? Niliahidi kwamba nikifungwa na Yanga, sawa, mimi nahamia Marekani kwa huko Pididi. Haya, hapa sasa hii sio naweka sura yangu.
Ulishaahidi tayari. Na ushahidi ulikuwepo.
Ndio, waandishi habari wote wamenihoji, nikaambia kwamba nikifungwa nisipomuoa Yanga, sawa, leo ninahamia kwa Pididi.
Nyumbani kwa Pididi. Gorofani.
Ndio.
Sasa itakuwaje?
Sielewi, yani ndio aibu, ndio basi, yani sielewi yani. Umeenda niache bwana.
Pole sana. Vipi kuhusu ubingwa? Tayari mchezo wa pili mnakosa alama tatu mfululizo.
Ubingwa bado uko pale pale. Kwa sababu kwamba ama refari wapo kwa sababu ya mechi ya Simba. Sawa, hatuwezi kusema ubingwa tumeukosa kwa sababu mechi ndo kwanza msimu mbichi kabisa. Tuna mechi takriban 5-5 tu, 5-6. Sawa. Hatuwezi kusema ubingwa sisi tumeukosa. Ubingwa masafarini wetu. Ila mechi inayofuata ya Yanga, kama marefari hawa tutahamasishana wa Simba wote tuingie uwanjani.
Bwana pole sana.
Hatuwezi kupoa. Hatuwezi kupoa.
Haiwezi kupoa.
Haipoi.
Lakini ni soka.
Soka kaka. Amenifunga nani?
Yanga Afrika.
Amenifunga nani?
Yanga Afrika.
Nani kafunga goli?
Kayoko kafunga goli. Kayoko kafunga goli.
Ni vipi? Mimi nani? Yanga mimi hajanifunga. Sawa. Lile goli sio goli sio la Yanga. Ile mipango iliyochora na ikachoreka.
Daza, hakuna duniani kote hakuna mpira kubalance. Unaona? Unakuja kubalance dakika ya mwisho unafunga wewe brother, kinatokea nini? Wewe mtu anafanyiwa foul kwenye box unatoa nje, wewe uliona wapi? Yaani mtu akafanyiwa hapo unakuja kuweka kwenye mstari. Una balance, wewe uliona wapi? Kama ikiwezekana TFF na kile chama cha marefa waweke wazi kama kuna dawa kwa marefa na sisi tuweke hela, kwa sababu sisi tunakesha viwanjani kuwafanyia training wachezaji wetu ili tufanye vizuri. Wao wanakuja kumaliza mpira.
Mwamuzi alikuwa karibu zaidi na eneo la uwanja kuliko sisi mashabiki.
Kaka, maamuzi siku zote anabidi atembee na position ya mpira. Sio kama mwamuzi mpira unacheza pale wewe umekaa nyuma. Unaona hakuna mpira huo daza, wewe unakuja kubalance game, mtu anakuja kufunga, mtu anaweka anasema offside. Unaona baadaye anakuja kufunga wewe brother, uliona wapi? Haya, mtu ndio ashafungwa sasa. Unaona? Haya, inaleta picha gani? Foul imekataliwa. Mtu kule Kibudeni sikafanyia foul zote mbili na zote za hatari. Refa. Unaona? Kwa hiyo mpira ikiwezekana waweke dau la marefa na sisi tutie hela, au bora dabi kama hizi atafutwe refa kutoka nje. Hata kailo inafanyika hivyo.
Lakini hata mechi zilizopita ambazo mechi tatu Simba amefungwa hakuwa Ramadhan Kayoko.
Daza tushafungwa hadi 5. Kuna mtu alimlalamikia refa? Sisi tulienda kwa viongozi wetu. Sisi tumefungwa 5 hapa. Kuna mtu alilalamikia refa? Tulienda kwa viongozi, kuna baadhi ya viongozi sio. Tumekuja mzunguko wa pili tukaja kufungwa tena 2-1. Kuna mtu alimgusa refa? Tumekuja kufanya usajili msimu huu. Moja la kwanza kama unaangalia kuna option penalty imekataliwa pale. Unakumbuka ya Boka ile mzunguko wa kwanza. Safari tena penalty mbili na kuna mtu kafunga goli limeingia, mtu anasema offside. Brother, Simba ifunge vipi? Ifunge Yanga? Dada katoka hapa. Hakuna mpira wa siasa.
Hata kama mpata mtani kwa kupewa. Kwa kupewa.
Amepewa.
Yeah.
Amepewa pewa vipi?
Mimi ndio nilikuwa nimeanza kushinda. Mimi hapa ndio nilikuwa nimeanza kushinda. Umeelewa? Mimi ndio mshindi. Nimenyimwa penalty karibia 4. Nimenyimwa goli halali. Ila mimi nataka niongee kitu. Kayoko nani Kayoko ajirekebishe. Kayoko ajirekebishe. Naongea mimi Naima Boko, mshabiki wa Simba, nina kadi ya Simba, ninaumia ninakoenda Simba mimi niko. Umeelewa? Yule ni refarii analipwa. Mimi mwenyewe naondoka nalipia hela zangu. Saa ingine napanda mpaka ndege. Umeelewa? Napanda mpaka ndege, naondoka kwa ajili ya timu yangu. Ila naomba mumwambie Kayoko ajirekebishe. Umeelewa? Mimi na yeye ni mtoto wa Temeke, wote watoto wa Temeke, lakini ajirekebishe kuchezesha. Tumenyimwa penalti 4, tumenyimwa goli la no offside, lile goli. No offside lile goli. Ila no, mimi namwachia Asmani kazi.
Uwanjani umeona marudio?
Namwachia Asmani kazi. Kazi ndio mwamuzi. Kazi ndio mlezi wetu. Sio kwetu sisi tu. Kazi ndio, yani ndio refa tunayemwamini. Yani tuseme Afrika, yani kwa kwetu sisi tunamwamini kazi, kazi anajua.
Licha ya kufungwa na haya unazungumza kuhusiana na mwamuzi, lakini unazungumziaje kiwango ambacho kimeonyeshwa na Musa Pinpin Camara?
Kama leo usiongee bwana wewe. Unaongea nini? Kama na mchezaji, kama hawezi kumchanisha na ule nani yule, huyu nani mzee wao nani huyu? Huyu golikipa wao nani? Nani? Diarra sijui huyo. Huwezi kumsemanisha. Haya huyo Chama unasema Chama Chama. Dakika 6 unamuingiza mchezaji bora, anasema mchezaji dakika 6 ana nini wa Chama? Ndio maana nilisema Simba bila Chama inawezekana. Ndio mimi Naima Boko niliongea East Africa, Simba bila Chama inawezekana. Ana nini Chama? Ana lolote.
Naima maneno haya.
Ndio mimi Naima Boko.
Bana Naima, kwa upande wa Simba leo mchezaji gani ambaye amecheza vizuri ukiachana Kamara?
Yaani mimi siwezi kuchagua mchezaji kwa sababu wachezaji wangu wote wamecheza vizuri na nawapenda. I love you Simba. Nawapenda wachezaji wangu wote wamecheza vizuri.
Unaambiaje wana Simba sasa mara baada ya
Wana Simba, hii mechi ilikuwa ya kwetu. Sawa, tumefungwa, lakini mechi ya kwao sisi tunawaweka. It is okay, sisi tumeshazoea. Wameshatuweka, wanasema sijui nini nini nini, lakini waache kucheza na marefa, waache kucheza na ujinga. Hii sio siasa, Ndio nawaambia mashabiki wenzangu hapo, naona hii sio siasa, huu mpira.
wana Simba wenzako sasa, mashabiki wengine wanaonekana
Wakitaka kama vipi Simba tujitoe, wacheze wao.
Naima baya.
Ubera.
Asante sana.
Brother, kaeni na marefari. Huu ni mpira.
Sawa, wapeleke wakacheze mechi nyingine, sio zetu sisi. Sio kihivi. Nani huyo kipa Yanga? Sawa, Ateba kacheza mpira. Sawa. Nani Diarra kamgusa mtu. Ile nini? Penalti ya wazi.
Mtu wa mwisho yule.
Faulo hii hapa ambayo Yanga anapata goli. Mpira ushapita muda mrefu. Kayoko anarudisha pale, watu wapiga faulo, kipa anaguswa pale na mtu anaangalia. Wacheze tu wenyewe Yanga.
Lakini inaonekana kama mmezidiwa hivi.
Sisi hatujazidiwa.
Ah, wewe tuzidiwe wapi wewe?
Sisi hatujazidiwa.
Sisi tuzidiwe wapi? Mpira tunacheza sisi muda wote tunazidiwa goli.
Hatujazidiwa. Hatujazidiwa. Sisi tumecheza mpira sawa, mzuri tu. Kibu anaangushwa, Lepa anaambiwa wewe kipa piga mpira.
Kibu tatu, Kibu tatu, penalti tatu Kibu.
Mpira gani? Watu wa Yanga akiguswa, sawa, Lepa anaona sawa. Kwa hiyo sawa, wameshinda.
Ni kama Yanga wanaonea.
Sisi Yanga tuonei, wanatuonea sisi, sawa.
Wanatuelezea marefa.
Wanatuonea sisi marefa.
Sio Yanga.
Sio Yanga, Yanga anatuonea nini?
Yaani fike mahala uongozi wa Simba
Sisi tumecheza mpira.
Sababu hii ni mara ya 4
wakatae
Yaani
mnafungwa.
wamkataa Ramadhani Kayoko.
ifike mahala viongozi wetu nao wajitathmini.
Yaani fike mahala viongozi wa Simba wamkatae Kayoko.
Kwa sababu haiwezekani sisi kila siku, sawa, tunachezeshwa na watu kama wale wabovu wabovu.
Kayoko kila mechi anatuletea usenge, kila mechi.
Kayoko kila siku anajulikana. Mechi kisha kadimia. Sisi hatufanyia makusudi, tukicheza mpira mtu hajaguswa kaguswa. Kina Kibu anaguswa bai 18 anasema twende. Umeona? Sio mpira.
Mesare na Coastal Union na leo mmefungwa.
Sio na kosti.
Una
Kusale ndo mpira. Sawa? Kusale ndo mpira. Kwa hiyo kwenye mpira huwezi ukashinda mechi zote. Lakini tumesale vipi? Tumecheza mpira. Sawa? Hapo ndo tumesale. Lakini leo tunaonea wazi wazi.
Bwana hata usale na kosi wenyewe angalie marefu jinsi wanavyokuja na michongo.
Wazi wazi tunaonea. Kwa endelee tu kutuonea.
Una nini cha kuwaambia sasa wale ambao
Cha kuambia Kayoko, sawa, Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia hivyo hivyo, anachezesha kila mechi.
bwana wewe.
Yaani hicho ndo ninachoongea mimi.
Yaani yule Kayoko yule, yule Kayoko yule.
Kayoko achezeshe kila mechi.
Yule Kayoko tumfanyie mpango tumpeleke Marekani akacheza na Pididi.
Achezeshe kila mechi.
Yule Kayoko ataenda kukutana na Pididi kwa sababu Kayoko.
Achezeshe kila mechi.